Asha? Asha ndo nani? Kwenye kitambulisho kumeandikwa Asha. Na huyu ameandika Asha. Ili itakuwa ni andishi la kichaa. Mzee, asante sana. Nashukuru sana sana mzee wangu. Ile sehemu ulionielekeza nilifika na nilimuona, ila akiwa yupo njiani aliangusha kitambulisho, na hicho kitambulisho kina jina la kike, kimeandikwa Asha, na nikamfuatilia nyendo zake hadi kwenye jumba bovu. Nilimkuta analia sana, na baada ya hapo kilichonishangaza zaidi, aliponyamaza jina liloandikwa kwenye kitambulisho ndo aliandika ukutani. Sasa sijajua kuna siri gani kwenye hilo jina na huyo Asha ni nani. Kwa hiyo naomba unielezee mzee wangu.
Imeandikwa neno Asha.
Ndio.
Ile huyo Asha huyo. Huyo Asha ni mpenzi wake na Charada. Walikuwa wanaishi nyumba ile pale yenye dishi kama mke na mume. Sasa hawa watu mpaka sasa hivi siwezi nikajua. Yaani historia yao inasikitisha sana.
Wanaongea umenifanya zezeta, mpenzi niongeze, kama soda we uninywe niishi au nibakishe, nitingishe utakavyo, ukinimwaga sawa. Mimi chizi juu yako, acha nifungwe kamba, katoe nguo mami nifue, mimi kwako dobi, wakiongea
Charada. Charada.
Asha.
Haya, umeanza lini kuoga peke yako?
Wewe acha tu Asha. Utoku.
Ya ukuta anaonekana mazito kweli. Yaani mimi nimevaa taulo na kusubiri tukaoge wote mume wangu, leo umepitiza moja kwa moja bila hata kukuona. Unaingia bafuni unaoga peke yako. Umetoka kufanya nini na ni wapi?
Asha.
Toka.
Asha. Ha, vipi?
Vipi kuhusu nini? Niambie umetoka wapi? Yaani utoke huko ulikotoka na mijana bako ni huko ulikotoka maji ulikuwa huna. Maji yalikuwa hakuna. Kwa nini utoke huko uje uoge kwangu?
Asha. Asha. Hapo najua ni chooni. Hakutakiwi kuzungumza. Si unajua tena kuna mapepo mabaya.
Washakufundisha kwa kusoma pepo. Mbona tunaongeaga chooni, tunafanya huko chooni, tunamaliza kila aina ya kitu. Mbona sijawahi kuona hilo jini ambalo unalisemea wewe hapa?
Unajua Asha, unaweza ukajua kama nimetoka kufanya malaya ama vipi. Leo nimefanya kibarua kizito sana na nimemwagika jasho jingi sana.
Lazima umwagike. Yaani lazima limwagike hilo jasho. Utaniambia ulikuwa wapi?
Nilipomwagika jasho jingi nikaa nimechoka, nikaona moja kwa moja nikimbilie chooni kuja kuoga ili baadaye nitaoga mimi na wewe.
Anayekuogeshaga mundani
Yeah.
na hilo jasho la aina gani ambalo mimi nimeshindwa kukuogesha mpaka uingie peke yako chooni tena bila mimi kukuona? Maana sijakutia machoni. Mimi najua mmejiandaa, mmekaa zangu huko nje na msubiri mume wangu aje tuoge wote. Umeingia saa ngapi, umefanya sija kuona. Kwa hiyo usingeniambia kama una ratiba zako mwenyewe.
Hamna. Nilichoka vibaya sana. Nikahisi kama naishiwa nguvu, nikija kupata maji haya baridi nitapata nguvu. Naomba unisamehe Asha. Naomba unisamehe.
Hamna utakachoniambia nikakuelewa Charada.
Nisamehe.
Hakuna utakachoniambia nikakuelewa.
Kwa nini? Sasa mpaka nimekuweka wewe ndani. Na maana nakupenda sana Asha.
Sijui labda kwa mke mwenzangu maji yamekatika.
wanaongea umenifanya zezeta, mpenzi niongeze, kama soda we uninywe niishi au nibakishe, nitingishe utakavyo, ukinimwaga sawa. Mimi chizi juu yako, acha nifungwe kamba, katoe nguo mami nifue, mimi kwako dobi, wakiongea washushue, wakome kutuho.
Asante mpenzi wangu. Sijatarajia kama utakuwa hivi.
Nashukuru sana kwa kuweza kuniridhisha kitandani. Ndio maana mpaka nimekuchukua nimekuweka ndani. Mtoto utaniua.
Utafanya mimi nikauze mashamba yangu Rusanga.
Umeniambia una uchovu. Uchovu gani na umeninanilii hivi? Yaani hapa mimi nguvu zote zimeniishia.
Kweli. Pole sana.
Siwezi kufanya chochote na leo utapika wewe.
Sawa, si nitapiga kwa ajili yako au nitampikia nani? Kama sio wewe.
Utanipikia mimi. Alafu baby, wakati upo kazini, mama alinipigia simu akaniambia na shida ya 30.
Ndio. Nitakupatia asubuhi, manake leo nilifanya kibarua nikapata pesa ndogo sana. Kwa hiyo asubuhi nitatoka nitaenda kufanyia maarifa.
Sawa, kabla hujaipata, kama akiitaka mapema sana nitaenda kwa shoga yangu kuichukua. Shoga yangu Edu.
Sawa, mimi nakupenda hapo tu, ndio maana unaniua tu, umenichanganya mtoto wa Kibondei.
Sawa. Ngoja shika
Wanongea umenifanya zezeta, mpenzi niongeze, kama soda we uninywe niishi au nibakishe, nitingishe utakavyo, ukinimwaga sawa. Mimi chizi juu yako, acha nifungwe kamba, katoe nguo mami nifue, mimi kwako dobi, wakiongea washushue, wakome kutuhoji, labda wataka wajue unipacho baby, kwa nini watusumbue kutwa kutuhoji? Please nishike nisiponyoke, nipe limota mpumbae.
Ila Asha, acha ubaini. Asha. Da, nimesahau kuachia funguo.
Nani?
Yeah.
Sasa ole wako uchelewe kurudi nyumbani au nikute namba mpya kwenye hiyo simu utanitambua.
Haya bwana, wahi kurudi Asha.
Na wewe pia uwahi kurudi. Bye baby.
Haya, I miss you. Mzee baba.
Oh, vipi baba?
Mwana mbie.
Safi baba. Niambie baba.
Fresh. Kama kawa.
Safi.
Naona umejifungia sasa hivi mzee, una wasiwasi gani mzee?
Najifungia kwa raha gani charada? Mimi hivi ndo natoka naelekea hivi, lakini kuna mtu kanipigia simu ndo namsikilizia hapa.
Ndugu yangu, nimekuja hapa. Nimeona hakuna mtu yote ambaye ataweza kunisaidia kama sio wewe. Nimekuja hapa ndugu yangu, nina shida. Na shida yenyewe ni ya kifedha kidogo tu. Si unajua tena mambo yetu ya kifamilia haya. Nimekuja bwana unisaidie angalau hata shilingi 20,000.
Bwana, mimi hiyo pesa ninayo. Lakini bwana, kuna mtu atakuja dakika mbili hizi tu kuja kuichukua hiyo pesa. Mimi ndugu yangu ningekusaidia hiyo pesa. Lakini yani hii ahadi kanipigia simu sasa hivi anaambia yuko njiani ndo anakuja hivi.
Da, kweli nimeamini ng'ombe wa maskini hazai. Sasa ngoja mimi nikuache kwa sababu nile nikahangaikia hiyo hela ili niweze kuipata. Si unajua matatizo yetu ya kifamilia. Si unajua tena sisi ndo baba, sisi ndo mama. Ngoja niende nikaisakanye sakanye taratara nitaipata. Nikikosa itabidi nirudi zangu nyumbani sasa hivi.
Sasa sawa ndugu yangu.
Poa, ngoja niende nikaitafute tafute, si unajua tena.
Bwana, Mungu atakuongoza.
Haya, amina, amina, amina.
Inshallah. Haya bwana.
Haya mwanangu.
Haya. Bwana, mwanangu anateseka sana. Ingekuwa sio huyo mtu, mimi ningemsaidia mwanangu. Kwa matatizo gani huyu? Lakini Mungu atamsaidia.
Dude anagarakaraka kama wema kiongea.
Nashukuru sana nimekuona mpenzi wangu. Yule umeniweka sana. Umeniambia dakika mbili unakuja, nusu saa sasa hivi.
Nimekuwa si unajua kaka za nyumbani, lakini
Unajua nina wivu sana.
nakujua sana kwa una wivu. Unajua unanipenda. Twende ukanikague ndani.
Uone kama nimekuchiti au la.
Jini katoa jina jaulizwa naongea kama kachuchuma, toba kumbe ndo anatembea kama kachuchuma. Alkasusu noma eh? Mtoto ni rojorojo, umeshika umeteka roho yangu, kutana mwaga porojo kama umenilisha cha.
Twende ndani mpenzi wangu.
Sasa unadhani mimi nitafanyaje na mama amemwacha na jibeseni la nguo anafua?
Yaani dakika mbili tu mpenzi wangu, yani unaniacha kweli hivi na hamu zangu mpenzi wangu.
Dakika mbili sawa, achana na hilo. Kwa nini umechukua chupi yangu umejifutia? Ningelikuwa una mivitambaa yako.
Mpenzi wangu, hii yote ni mapenzi kwako. Na bado mimi nina hamu na wewe mpenzi wangu.
Sasa hisia mimi naondokaje hivi kaa kichaa kichwani? Hivi hisia zako mimi niondoke hivi kweli uchi? Au nifunge hichi
Kuja sasa hivi. Sasa mbona iko hivi? Umeamua kunizalilisha eh? Kuniweka hapa nje. Kila mtu anayepita nitizame mimi Asha. Nini tatizo Asha? Kama umekosa iko kitu ambacho tumekiongea, si urudi tu nyumbani mama, tujifanya maarifa mengine. Eh? Niko hapa nje na kusubiria kwa muda mrefu sana. Eh? Rudi mama. Asha. Nyie wanawake nyie. Yaani.
kitambaa kichwani niondoke makalio yatikisika njia nzima?
Basi naomba unisubiri.
Sawa. Haraka basi.
Toa hii basi. Hilo umeniboa sana.
Sasa mimi nikufanya nini lakini unajua kabisa hali ya nyumbani.
Yaani ulichonifanyia sio vizuri. Nimekusubiria. Yaani chapu kwa raha unaondoka sasa hivi, unaondoka hivi ni kweli?
Kwani mimi nimekuuliza swali, kwani mimi na wewe tumeachana? Hebu basi.
Hatujaachana.